Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Masanja Mkandamizaji ameweza bwana kutweet kwenye Twitter yake huko ujumbe ambao ni mzito kwelikweli, na hiyo yote jamani ni kutokana na hili sakata ambalo linaendelea kwa wananzengo kwamba bwana mkewe anatuhumiwa kwa kumsaliti Masanja Mkandamizaji na aliyekuwa katibu wa kanisa lao ambaye kwa sasa hivi ni marehemu ambaye alikufa kwa kujinyonga mwenyewe. Sasa Masanja Mkandamizaji anazidi kuonesha ukomavu na jinsi ambavyo moyo wake unakabiliana na hili swala kwa nguvu kweli kweli, japo mitandao inaonesha ina nguvu, mitandao uvumi unaonekana ni mkubwa sana, lakini Masanja Mkandamizaji inavyoonekana ni kwamba yeye hata hajali kabisa nini ambacho kinaendelea huko mitandaoni, na anazidi kuposti video mbalimbali ambazo anasema kuwa bwana yeye hawezi kumwacha mkewe, hata kama watu mtaongea nini, hata kama watu mtamuona vipi, yeye hawezi kumwacha mkewe. Sasa kuna ujumbe tena ambao kaweza kuposti Twitter, na Kajala Masanja pia nimeona ni moja kati ya watu ambao wameweza kurepost huo ujumbe wa screenshot, alafu akaja akaposti pia kwenye akaunti yake Instagram huyo Kajala Masanja, ujumbe wa Masanja Mkandamizaji ambao ulikuwa unasomeka: sehemu kubwa ya kizazi chetu inapenda sana kushabikia umbea. Sehemu kubwa ya kizazi chetu inapenda sana kushabikia umbea, ugomvi pamoja na controversies, sababu ni mambo yanayotrendi na kushuhurisha. Unaona bwana kwamba ndo mambo yanayotrendi na kushughulisha. Tatizo ni kwamba haya mambo waga hayadumu, haya mambo waga hayajengi. So ili kukidhi kiu muda wote watu wanajichosha kuyatafuta. Unaona bwana kwamba haya mambo waga hayadumu na haya mambo waga hayajengi. Kwa sasa unakuta watu wanajitahidi kweli kweli kuyatafuta. Anaendelea kwa kusema kwamba Mungu atusaidie, tutafute yanayodumu na kujenga. Mungu atusaidie ili tuweze kutafuta yanayodumu na kujenga. TUACHANE na haya ya uvumi yasiyokuwa na faida yoyote kwenye jamii. So ni ujumbe ambao kaweza kuposti Masanja Mkandamizaji kwenye akaunti yake ya Twitter huko, na hiyo yote ni kutokana na hili ambalo linaendelea. So Masanja anasema ni uvumi tu, hakuna ukweli wowote. Ndio maana watu wakawa wanasema kwamba jamani, hebu tupunguzeni kuhukumu moja kwa moja kuwa huyu mwanamke ni mtenda dhambi. Tukihukumu moja kwa moja tunakosea. Tukihukumu moja kwa moja tunakosea. So inabidi watu wakawa wanasema tuwe wavumilivu, tuwasikilize wenyewe wanasema nini, wenyewe ndo watatupa majibu ya ukweli. Na hata kama mwanamke kasaliti kweli, mwenye maamuzi ya mambo yote ni Masanja Mkandamizaji. Yaani yeye ndo anaamua kwamba bwana, kutokana na hili kosa sioni sababu ya kuendelea na mke wangu. Lakini pia Masanja mwenyewe ndo mwenye kuamua kuwa kutokana na hili kosa mimi naendelea na mke wangu.
Yaani namwachaje huyu msichana hivi? Hebu muangalie kikawaida, nimwache huyu dada alafu yani huyu hata ndoa ziishie leo zote, alafu kesho tuanze kuwa upya, namrukia huyu huyu. Nataka niwaambie waelewe vizuri, yani kwa lugha rahisi, nataka niwasaidie kwa lugha rahisi. Ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu yuko kazini. Yote ambayo wanangu mnayasikia, msiende na mikumbo ya watu wanachoongea. Endelea kuamini katika ukweli ya kwamba tunachokwambia, mke wangu mimi Ni mke ambaye mmeishi naye hapa kanisani, mnaelewa. Ni mke anajichanganya na nyinyi, hatengenezi distance between nyinyi na sisi. Same thing to me. Na hili ni darasa nililifanya kwake. Anaongea na nyinyi watu wote, anacheka na watu wote. Hivyo ndivyo huyu mwanamke alivyo. There is no way tutengeneze mazingira hapa ya kumwambia hapana, usiongeongee na watu, unajua. Natamani dunia ielewe leo kwa jinsi ambavyo namuelewa huyu msichana. Hebu tuchukue uchungaji tuweke pembeni. Tuchukue kanisa tuliweke pembeni. Yaani kwa mfano, si nimemuoa huyu dada, sio mchungaji, si hakuna kanisa. Alafu nimemkuta amepiga game na mtu. Ile face to face. Namkamata kwanza wife. Alafu nampima yule jamaa, na mudu au si mudu. Haleluya. Apewe sifa Yesu. Yaani kwamba tukiliamsha na mudu au si mudu, lakini wife yuko mkononi. Nikiona hii ngoma siwezi kuzipanga atanipasua. Unajua kuna yale maneno unarusha kwa ndani. Tutaona wewe, lakini wife naondoka naye. Yaani sisi tumeoana mpaka kitutenganishe kifo. Hakuna story hapa katikati, hakuna mchawi, hakuna pepo, hakuna jini, hakuna cha kusambaratisha. Nataka nikwambie mabaya yoyote yanayokuja mbele yetu hatushindi kwa akili na uweza na nguvu zetu. Tunaye anayetupa kushinda. Ndiyo maana nina uhakika wa kubaki na mke wangu mpaka siku ya unyakuo au kifo kitutenganishe. Hakuna adui, pepo wala makata wala subiani litakaloharibu. Kama kuna ndoa ziliwahi kushindikana, ni hizo hizo ziliwahi kushindikana. Hii haikai kushindikana. Kwanza hata mkituangalia tunakaa kushindikana. Barikiwe wanangu. Ni lazima uwe sugu, yani uoe mke mzuri, utegemee unaachana achana naye tu. Ninakataa hiyo roho ya kuachana kwa jina la Yesu. Hii nashangaa. Tuone uoe haraka. Nioe nani? Saizi tena nimchukue raia tuanze kuzoeana. Saizi. Kaka mke wangu mzuri. Roho na Mungu ni roho. Ili shetani aoperate afanye vitu vyake duniani, anahitaji mtu, anahitaji mwili. Kuna vitu mtu atakufanyia. Hivi ninavyozungumza, kuna mtu na dada yake hawaongei, kuna mtu na kaka yake hawapatani, kuna mtu na mzazi wake hawapatani. Kwa nini? Kuna kitu aliwahi kukufanyia ukasema kibinadamu mtu hawezi kunifanyia vitu vya namna hiyo, siongei naye, 50 zangu 50 zake. Na wengine wakaenda extra mile wakasema nikifa asinizike. Unajijua. Mtu anasema siongei naye. Kwa nini? Kwa sababu ameniambia kitu cha tofauti, amenifanyia kitu cha tofauti.